Unamuona huyu jamaa huyu? Huyu anaitwa Ikangalombo Speed Machine.
Wa Yanga huyo.
Wanakuambia huyu anakimbia zaidi ya SGR.
Ah, maneno tu.
Maneno.
Kwenye kusajili waga anaongea, lakini mpaka mchezaji aje ingia kwenye mfumo ni kitu kingine. Sisi kama Simba sisi msimu uliopita tumebomoa kikosi, lakini mashabiki wa Simba wote tulikaa tukajua kikosi chetu msimu huu hatutarajii ubingwa kitu chochote. Kutokana ukibomoa kikosi kama wachezaji kama 10 au 11 kiwatoa wote kwenye kikosi cha kwanza, watakuja kuwasajili, wanasajili kwa mbwembe kila siku tunajua anakuja fulani fulani, lakini akija ardhi na mkataa unakuta anacheza tofauti na kule alivyokuwa anacheza. Kwa hiyo kwa dirisha dogo kama mimi ninavyojua siwezi kupata mchezaji mzuri. Ni inakuwa ni bahati nasibu, sio ile kusema uweke 100%.
Huyu sasa Ikanga upachake na Elie Mpanzu huyo.
Wewe ni pacha yake, wanasema ni pacha yake ile ya Mpanzu, kama vile Manzoki na nani huyu na Mayele kipindi kile wanasema Manzoki alikuwa anamweka Mayele benchi, lakini Mayele alipokuja kwa alionyesha kitu. Unakumbuka? Sisi tulimchukua kina Chikwende, unakumbuka kule kwa alikuwa moto, amekuja kwa hajafanya kitu chochote. Ni mpaka atakapoingia kwenye mfumo tukajua kweli. Alichukua Ajesti Okra hapa tumeona tukasema ni mchezaji mzuri, walimchukua alimuona, lakini mpaka kesho imeshindikana, wamemrudisha huko mazingira kwao. Kwa hiyo mchezaji bwana ni bahati nasibu. Umeelewa? Sisi Yanga na Simba wengi wanapenda kuongea kusifia kitu ambacho ile bado hajakiona. Mpaka mchezaji kuja dirisha dogo kama kweli alikuwa ana kiki ana kila kitu, asingeweza kuja dirisha hili huku mazingira haya kama kweli alikuwa anahitajika huko alipokuwepo anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona Yanga sasa hivi wasiwape mashabiki kwamba kuwadanganya vitu mpaka endapo pale inapoonekana kwamba bwana mchezaji uwanja dakika 90 mechi ya kwanza mtu anajua kusema tumeona Elie Mpanzu pale kaja. Mechi ya kwanza tumeona kabisa huyu ni mchezaji kitu, yani unaona kabisa
Yaani Elie Mpanzu naona huyu mtu huyu. Ni kama Ikanga huyu mtu mzee. Sasa gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba Ramovic aanza na beki. Ramovic aanza na beki anakipiga Kaizer Chiefs. Ikanga spidi aomba mechi. Wewe jiulize, mchezaji anafika tu anaomba mechi kaka, wewe uogopi?
Hilo swala kwa Umesikia kiongozi?
Anakuambia naomba mechi.
Haya ni maneno ya udambu udambu wa wasemaji. Lakini ukute mchezaji kaja lakini hajaongea kitu kama hicho. Mchezaji anaweza kaja afu mechi ya kwanza tu akapoteza akaanza kumtukana. Kwa maana mashabiki wa Yanga hawana uvumilivu. Bora si Simba unavyoona sisi tumevumilia vingi mpaka sasa hivi unavyoona hivyo. Lakini hawa hivi wakishafungwa kama hivyo waoni hivyo wamekimbia hadi
Yaani amekimbia huyu jamaa ukakimbia kaka, vipi kaka?
Safi.